Karibu katika tetesi za soka leo. Nimekuandalia tetesi mbalimbali, hususan nikikuangazia tetesi ambazo nimezikusanya katika vyombo mbalimbali, vyanzo tofauti vya habari. Kwa hivyo hapa nimekusogezea rasmi uweze kutazama tetesi za soka kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa waandishi wa habari sehemu mbalimbali. Basi taarifa kutoka kwa mwandishi Miki Junior zinaeleza kuwa uongozi wa Simba unakaribia kukamilisha usajili wa Augustine Okejepha kutoka Rivers United, na aliyekuwa mchezaji wa Azam FC Edward Charles Mnyama alikuwa na ofa ya kwenda kule Singida Black Stars, lakini pia alikuwa na ofa kwenda Al Hilal ya Sudani, lakini hakuweza kwenda huko, ambapo amefikia makubaliano na Singida Black Stars kuja kujiunga na klabu hiyo. Kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu ndani ya kikosi hicho cha Singida Black Stars. Azam FC wapo kwenye hatua nzuri ya kupata saini ya mlinda mlango wa Yanga Metacha Mnata. Klabu ya Azam FC kwa sasa wanatafuta kipa mzawa wa kumchallenge kipa wao namba 1 Mohamed Mustafa, na chaguo la kwanza Azam ni Metacha Mnata. Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo ya mchezaji wa Vipers FC nchini Uganda aitwaye Milton Kalisa. Milton Kalisa amewaambia uongozi wa Vipers kuwa anahitaji kuondoka klabuni hapo, na mazungumzo kati ya upande wa wachezaji na Simba yanaendelea vizuri. Na Simba kwa sasa wapo mbioni kabisa kuweza kuhakikisha namna gani ambavyo watampa miaka miwili kama mambo yatakwenda vizuri mchezaji huyo wa Vipers Milton Kalisa. Andy Bikoko amejiunga na Dodoma Jiji kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Tabora United. Klabu ya Dodoma Jiji imethibitisha kuwa mshambuliaji wao Yasini Gaza ataenda kubaki shambani kwa walima zabibu baada ya kusaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Klabu ya KMC imeonyesha nia ya kutaka saini ya mchezaji wa klabu ya JKT Tanzania Ismail Aziz Keda ambaye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu yake ya JKT Tanzania. Mazungumzo ya pande zote mbili yameanza, huenda nyota huyo akatua KMC na kufundishwa na kocha wa zamani wa klabu ya Azam FC Ahmed Molin. Uongozi wa klabu ya Yanga unahitaji huduma ya kiungo wa klabu ya Coastal Union na ya Tanga kule Grayson Gwalala, lakini changamoto wanaoenda kukutana nayo Young Africans ni juu ya mkataba wake mpya aliongeza, na Clatous Chama amegoma kuongeza mkataba mpya ile klabu ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba bado hujakata tamaa na wanaendelea kumshawishi. Simba wamekamilisha usajili wa Omari Abdalla kutoka Mashujaa FC. Kila kitu kimekamilika. Nyota huyo wa zamani wa Tanzania Prison atambulishwa Simba muda wote ndani ya dirisha hili kubwa la usajili. Simba na Shomari Kapombe wamefikia makubaliano ya kuongeza mkataba wa beki huyo, atasalia Msimbazi kwa msimu huu mwingine. Maamuzi hayo yamefikiwa ikiwa ni mapendekezo ya benchi la ufundi wao na pia baada ya benchi lote zima na uongozi mzima kuweza kuwafikia. Klabu ya MC Alger wametuma ofa kwenda Azam FC juu ya kuhitaji huduma ya winga wa Azam FC Kipe Junior. Mazungumzo baina ya pande zote mbili yamefikia hatua nzuri hadi sasa. Kipe amebakiza mkataba mwaka mmoja ndani ya klabu hiyo.